TBC.
Mkuu wa mkoa wa Mwanza John Mongella amebaini ubadhirifu wa fedha zaidi ya shilingi milioni 600 za mradi wa umwagiliaji maji wa Mwiyogezi wilayani Ukerewe. Mradi huo ulilenga kusaidia wakazi wa Ukerewe kuboresha uzalishaji wa chakula wilayani humo bila kutegemea mvua pekee. Tuungane na Reginald Ndesika kwa taarifa kamili.
Konde hili unaloliona hapa lina hadithi ndefu. Huu ni mradi wa umwagiliaji wa Mwiyogezi wilayani Ukerewe. Taarifa ya mradi huu ni hadithi iliyomwacha kila mmoja akiwa ameshikwa na bumbuazi baada ya mkuu wa mkoa wa Mwanza John Mongella kuambiwa mradi huu umetumia zaidi ya shilingi milioni 600.
Sasa ukitizama milioni 600 karibu 80 iliyopotea hapa, tungeamua tupeleke kujengea madarasa au kujengea nyumba za walimu. Leo hii Ukerewe huku kungekuwa na mabadiliko makubwa sana. Maana kwa wananchi hawa hatujaleta badiliko lolote lile. Bado wananchi wanaendelea na utaratibu wao wa kilimo chao cha kikawaida. Kwa hawana, hakuna jipya tulilowaletea.
Hii si hadithi ya uongo. Mradi huu ulitelekezwa baada ya muda wa mradi kuwa umekwisha.
Kilichochangia hii miradi isimalizike kwa ujumla ilikuwa yani mikataba ile ilianza muda umeshaenda wa kuisha ule mradi, na miradi yenyewe ilikuwa ni mingi, maana kwa kanda ya ziwa tu ilikuwa 26, na hii miradi ilikuwa ni ya kitaifa. Ndio maana hata kampuni iliyoshinda iliyokuwa inafanya hizi kazi ni ya Kenya, ni ya Nairobi Kenya, ndio ilishinda hiyo zabuni, na ilikuwa ni ngazi ya kitaifa.
Na mkandarasi alikuwa wapi?
Mkandarasi alikuwa ni wa Dar es Salaam.
Wakazi wa Ukerewe waliokuwa wanauona mradi huu kama mkombozi wao kupitia kilimo cha umwagiliaji, hivi sasa wamejikuta wakigeuzwa daraja, huku watu wachache wakipiga dili na kuacha wakulima wakiendelea na kilimo chao cha zamani.
Tuliambiwa kuna mradi tunawapa ni wa kuvuta maji, basi itakuwa ni wa kumwagilia, sio wa kusubiri mvua na visima hivyo.
Hata hivyo, fedha hizi zilizotumika hapa kutoka Benki ya Maendeleo ya Afrika ADB zitalipwa kwa jasho la Watanzania, hali inayobidi wadau wa mradi huu kutafakari kilichotokea baada ya kupigwa changa la macho. Reginald Ndesika, TBC, Ukerewe.